PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Gwanta gwai Zindo Mando Magaferi.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.
Unadhani vijana ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, umeniambia kwamba ulikuwa una rasta kichwani huko, uliweka kiduku fulani hivi. Kwa hiyo sasa hivi kile kiduku umenyoa. Kwa hiyo baada wakati unafanya mziki wa Bongo Flava ulifuga rasta na pia ulikuwa na kiduku. Sasa hivi umeamua kumtumikia Mungu, unaimba mziki wa gospel na kiduku umenyoa. Labda hiyo ni inaleta ishara gani?
Hii inaonyesha ni ishara kwamba nimerudi kwenye mstari. Nimerudi kwenye mstari kwa sababu kijana kama kijana ukipita hata mtaani watu wanakuangalia jinsi ulivyo. Yaani bila kujua una nini ndani, na kushaona muonekano wako tu unaonyesha kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Unajua kuna mtu anaweza ukamuona tu ukajua huyu hapo, huyu kama sio kibaka basi atakuwa ni mwizi. Kama sio mwizi huyu basi atakuwa ana kitabia fulani ambacho sio chema. Lakini unapokuwa kwenye appearance nzuri, kwanza unaweza kaenda hata mahali ukakaribisha ukanywa hata soda. Lakini ukivaa holera holera, mara una mirasta, mara umebana pini, mara nini, mara nini. Yaani unakuwa ni mtu ambaye huwezi ukachangamana na watu wengine. Ushaona? Kwa sababu unaweza ukaishtukia, sasa mimi nina hereni masikioni, mimi nina dread, si watu watachukiaje? Umeona? Watu si watanichukuliaje? Unaanza kujiendafia mwenyewe. Lakini mimi hapo niliponi naweza nikaingia mahala popote nikafanya kitu chochote. Kwa sababu naweza nikasema nina nguvu ya Mwenyezi Mungu ambaye inaniongoza. Umeona? Kwa sababu nimeamua kuacha shughuli zangu zote ili nirudishe heshima kwake, kwa sababu yeye ndio ananifanya mpaka mimi nimefika hapa nilipo. Wapo wengi sana ambao, wapo watu wengi ambao walitamani wafike 2020, na wapo wengi ambao wanaangalia TV kwenye simu zao wanatamani wafike PTV Tanzania, lakini uwezo wa kufika PTV hawana. Mungu kanifanya mimi nifike PTV ili jina lake litukuzwe.
Sawa sawa. Ni mwimbaji yupi ambaye alikushawishi mpaka wewe ukaamua kuacha mziki wa Bongo Flava na ukahamia sasa kuimba mziki huu wa gospel?
Naweza nikasema hakuna mtu alinishawishi, kwa sababu nimekuja na mziki wangu mwenyewe, nimekuja na style yangu mwenyewe. Style ambayo naimba hakuna msanii yeyote ambaye naimba gospel.
Unaimba labda style gani tufahamu kwa hilo kidogo?
Yaani naimba gospel fulani hivi. Unajua gospel fulani hivi, gospel, yani hata sijui nielezeje yani mziki fulani hivi mtamu, mziki fulani ambao mtu ukisikiliza unaona kabisa kwamba kweli maisha ni mabadiliko, kwamba inabidi tutoke hatua fulani tufikie hatua fulani. Yaani unasikiliza mziki afu na unafanya maamuzi kwamba da, kiukweli duniani ni mapito, kwamba inabidi ifikie hatua mtu ubadilike uende level zingine. Ya ndio kama hivyo. Lakini japo kama watu wanakariri kwamba bwana kufanya mabadiliko eti kutoka kwenye nyumba ya kupanga kwenda kwenye nyumba yako uliyojenga, kutoka kwenye baskeli kununua gari, hayo ndio mabadiliko. Lakini unaweza kubadilika kimaisha tu kwamba bwana ulikuwa katika muonekano fulani, ulikuwa katika mtu wa maisha fulani, unatoka unaingia maisha fulani. Ulikuwa mtu wa maisha fulani yani ya mtaani mtaani sana, yani hata wewe Jumapili yani haujui kwamba ni Jumapili, yani hata sehemu ya kuabudia huendi. Lakini nafikia hatua mtu unakuwa unaenda ibada, unazingatia vipindi vya wiki mzima. Yaani ndio kama hivyo.
Sawa sawa. Bana, ni PTV Tanzania kwa time nyingine tena tupo na Santos ambaye yeye alikuwa anafanya mziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi ameamua kufanya mziki wa gospel, na maanisha kwamba anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Bwana Santos, labda kwa huo unajua Tanzania bwana kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya mziki wa gospel. Kuna wasanii wa kiume, kuna wasanii wa kike. Labda kwa huu muda ambao wewe umeingia kwenye gospel rasmi sasa, una miezi mitatu umeniambia. Je, kitu gani ambacho umeona cha tofauti sana kwenye gospel kwa dakika hii tangu uingie hii miezi mitatu ambayo imeshaingia sasa hivi?
Kitu ambacho nimekiona ni kipya kwenye gospel na nimekipenda ni ushirikiano. Wasanii wa gospel wana ushirikiano mkubwa sana, wanapenda sana kubebana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nikaona, nimeona kitu chema sana, alafu na kitu ambacho mimi nakipenda katika maisha yangu, kwa sababu mimi nimefikia level zingine, lakini natamani nifike hatua niwachukue wengine ambao wananitazama, unajua, kwa sababu mimi nipo PTV hapa, kuna watu wananitazama wanatamani wafike PTV na hawajui watafikaje. Kwa hiyo kupitia mimi naweza nikaleta watu, nikabadilisha watu katika muziki fulani wakaja muziki fulani, nikabadilisha watu katika maisha fulani wakaja maisha fulani. Kikubwa tu kusaidiana, maisha yaende mbele.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Santos, tumeona vijana wengi ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava na wewe sasa hivi umeamua kuacha. Vipi ulipokuwa kule, ulipokuwa unafanya mziki wa Bongo Flava, Totals vipi, ilikuwaje warembo eh?
I say, ujue kwanza Kitu ambacho sikipenda sana, unajua katika maisha yangu mimi sipendi sana kunyanyaswa. Yaani sipendi sana kunyanyaswa. Yaani sipendi mimi mtu aninyanyase. Yaani sipendi mtu aninyanyase kabisa. Lakini kule kwenye Bongo Flava kwanza kuna unyanyasaji. Yaani kuna unyanyasaji, mtu unanyanyasika pasipokuwa na sababu. Mtu akuta una uwezo mzuri, unaimba vizuri, una melody nzuri, lakini unaenda na idea studio, lakini unakuta producer na watu wake ambao kashawaandaa kwamba bwana mimi kuna fulani na fulani inabidi nimpambanie. Kwa hiyo unaweza kaenda na idea, alafu anakwambia hiyo idea sio nzuri. Alafu nakuta kesho na kesho kutwa kuna mtu producer yeye kamtengeneza, alafu anatumia idea ile ile ambayo wewe umecreate.
Okay.
Kwa hiyo yani kitu kama hicho nakuwa sikipendi. Alafu sasa unakuta mtu anakuuzia mziki kama anakuuzia nyanya. Yaani anakuuzia mziki kwamba nenda kafe nao huko yani. Sasa sio utaratibu.
Kapambane nao.
Yaani kapambane nao na mziki huko hivyo, mziki ni connection. Producer inabidi kwanza utengeneze connection kama unajua kabisa nyimbo ni kali. Nyimbo ni kali, ili kama nyimbo ni kali ni support vipi ngoma iende, kwa sababu ngoma ikienda ni manufaa kwa mimi producer na kwa msanii pia. Lakini kwenye Bongo Flava iko kitu hamna. Yaani anakufanyia ngoma, ngoma imeisha na kupigia simu wadogo. Ngoma ishaisha. Ukifika pale anakuwekea kwenye simu. Lakini kwenye gospel mtu akufanyia ngoma nakwambia bwana mdogo wangu nyimbo ni nzuri. Kama nyimbo nzuri naambia bro tufanyeje? Hii nyimbo bwana ngoja nijaribu kufanya connection 1 2 3. Umeona? Japo kama nako changamoto ni zipo, lakini tofauti na zile za Bongo Flava.
Sababu kwenye gospel watu wale maproducer wanakuwa na hofu ya Mungu.
Wanakuwa na hofu ya Mungu. Ni watu ambao wanakuwa wanampenda Mungu. Kama studio moja inaitwa Guitar Records, studio ambaye imenilea. Studio hiyo ambayo nimejifunza gitaa kwenye studio hiyo, nimejifunzia kinanda studio hiyo. Namshukuru Bro Shentete. Kanipa support kubwa sana mpaka sasa hivi nina uwezo mkubwa wa kupiga kinanda, wa kupiga gita. Bila yeye sidhani kama ningefika. Pia namshukuru Levina Steven, mtangazaji wa Top Radio, kanipa support kubwa sana mpaka nimefikia hapa nilipo. Tangia niko chuo najifunza mziki wa live. Shentete ananiambia bwana mdogo wangu, kwani usifanye mziki wa gospel? Kwa sababu una uwezo na naona kabisa hobi ya mziki wa gospel wewe una uwezo, kwa sababu una mastering, yani unaweza create kitu kipya. Unajua mziki, mtu anayefanya mziki wa live manake ni mtu ambaye anaweza aka create kitu kipya muda huo huo.
Kuna ugumu, yani unapokuwa unafanya muziki wa Bongo Flava na unapokuwa unafanya muziki wa gospel, ni sehemu gani ambayo ina urahisi zaidi kwa ajili ya kupata baby baby?
Kwenye baby baby huko tuachane nako kwa kweli sipo. Unajua mimi ni mtumishi. Mimi sasa hivi ni mtumishi Emmanuel Martin. Kwa hiyo hayo mambo ya baby baby hayo tuweke pembeni kidogo.
Sawa sawa. Lakini tumeona ukipita mitandaoni huku na kule watu wanasema bwana huyu kijana mbona kafanana na Diamond hivi, style fulani za kiduku, sura nini, muonekano, tufahamishe kwa hilo tafadhali.
Kwa hilo no comment. No comment kwa sababu naamini mimi ni mimi. Santo as Santos, na nasimama kama mimi kwa sababu yani siwezi nikasema chochote juu ya hilo kwa sababu mtu anaweza kasema hiki na kile hiki na kile, lakini mimi sichukulii maanani sana, nachukua huku naweka huku nafanya mambo yangu. Basi hivyo.
Lakini watu wanasema lakini taarifa za kwamba wewe ni miongoni mwa vijana ambao wanafanana na DiamondPlatnumz, hujawahi kupata hizi taarifa au hata comment hivi nini?
Naona comment kwenye mitandao yangu ya kijamii watu wanaambia dogo unafanana sijui na DiamondPlatnumz na nini, unafuata njia zake na nini na muziki wake, jinsi unavyojipromote kama DiamondPlatnumz na nini. Ndio maana nikaona hebu ngoja nifanye kitu kingine cha tofauti. Maana kwa sababu watu wananiambia mimi nafuata njia, kwa nini mama kwenda kinyume kidogo, kwa sababu Diamond anafanya Bongo Flava, mimi nafanya gospel. Tuone nako kwenye gospel atasemaje, kwa sababu kule mimi ndio niliko, kule nimezama kabisa kabisa, na kule mimi kule lazima nifike mbali, kwa sababu nia ipo, uwezo upo, malengo yapo na uwezo upo.
Sawa sawa.
Yeah.
Santos, sasa hivi umeingia rasmi kabisa kwenye muziki wa gospel. Kwa mtazamo wako, wewe ni kijana mdogo sana. Je, umejipangaje kwa ajili ya kusaidia wale vijana ambao wanatamani na wao kuingia kufanya muziki wa gospel lakini wanashindwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinawakwamisha. Labda wewe umejipangaje kwa ajili ya kuwasaidia vijana ambao wanakwama kuingia kwenye muziki ya gospel?
Mimi nimejipanga vizuri sana. Muda sio mrefu nafungua bendi yangu ambayo itaitwa Santo Music TZ.
Sawa sawa.
Hiyo Santo Music TZ itadili na vijana ambao wanapenda muziki wa gospel. Nataka nifungue darasa kabisa. Watu vijana watajifunza kuanzia gitara kupiga, watajifunza kinanda kupiga live. Tujifunze kwanza muziki wa live. Tukishamaliza muziki wa live, tutaenda kwenye playback. Unajua muziki ni kwenye live. Ndio maana mtu mwingine unakuta anafanya show za playback, lakini ukimwambia fanya live anakuambia bro siwezi. Muziki wa live ni muziki ambao unahitaji akili. Muziki wa live ni muziki ambao unahitaji uwe na uwezo wa kujua kitu gani kinaendelea, kwa sababu ni muziki ambao wakili, ni muziki ambao hauna ujanja ujanja. Unaona? Ndio maana watu muziki wa gospel wanaukimbia kwa sababu ni muziki ambao ni mgumu.
Ndio maana ukuta mtu anapanda na kupotea, amepanda kupotea. Lakini mimi sijakurupuka, nimejipanga. Unaona, kwa sababu nimeenda chuo nikasomea muziki. Mwalimu aliyenifundisha vyombo vya muziki ni mwalimu ambaye ni producer wa gospel. Anaitwa Meshaki au Shentete. Huyo jamaa ni hatari. Kanifundisha mimi mnamo kama miezi 6 hivi, lakini nikawa nimeiva kila kitu.
Tumeona wasanii wengi wanaingia sawa kama wewe ulivyoingia sasa hivi kwenye muziki wa gospel. Watu wanaingia lakini wanakwama, wanaishia njiani. Labda unadhani vitu gani ambavyo vinasababisha watu wanakwama kwa mtazamo wako? Wewe umeingia una miezi 3 tu juzi kati hapa.
Mimi sina muda mrefu na sina uzoefu sana, na mimi siwezi nikakwama kwa sababu unajua muziki wa gospel hauna ujanja ujanja. Muziki wa gospel hauna ujanja ujanja. Muziki wa gospel inabidi ubadilike kimwenendo, ubadilishe tabia, ubadilishe mwenendo, ubadilishe kila kitu. Kwa sababu mtu anaweza kukuta amevaa jezi ya muziki wa gospel, lakini matendo yake hayapo kigospel gospel. Unaona? Unakuta mtu labda tufanye anafanya muziki live, labda ana nyimbo zake, labda kila Jumapili anaenda kuperform kanisani. Lakini pale pale kanisani tayari akienda kuperform Jumapili moja tu, Jumapili ijayo tayari ana mchumba pale pale kanisani. Kwa hiyo hicho ndio kinachosababisha watu wanakuwa hawamtumikii Mungu inavyotakiwa. Yaani kila msanii wa gospel anayekwama ujue na sababu yake iliyomkwamisha. Mungu hapendi mtu wake, Mungu hapendi mja wake akwame hata siku hii siku moja. Ila sisi na matendo yetu na usirisiri wetu ndio maana tunakwama. Kwa sababu tunashindwa kuwekana wazi, tunashindwa kuwa wazi. Kwa bwana, mimi labda kuna mtu fulani labda nimempenda pale kanisani. Haina haja eti ya kwenda pale kufanya performance anione naimba vizuri ndio nimpate. Sio taratibu. Kama kuna mtu umempenda kanisani, fuata utaratibu. Unaona, eti unajifanya mjanja mjanja, unaanza kupitia pitia chocho, kupitia pitia chocho, kupitia chocho. Mwisho wa siku sifa inaharibika. Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi kufika mbali hata siku moja. Napenda kutoa shukrani kwa watu wangu wa nguvu, Emmanuel Abuya kwa support yake kubwa, akasababisha mpaka nimesimama ndani ya PTV hapa, kahusika kila kitu. Pia nimshukuru brother wangu, mkubwa wangu, mheshimiwa wangu Mesha Kimunyi kwa support kubwa ambayo anaitoa, kwa sababu sometimes nakuwa nashindwa nafanya namna gani, yani nikimpigia bro, bwana mimi nataka nifanye kitu fulani na kitu fulani kitu fulani, naambia dogo poa, haina shida. Pia napenda kuwashukuru dada zangu Madam Emi, Judith pamoja na Teddy, wamenisupport hatua nzima ya video location, nimezunguka nao, tumehangaika, tumeshinda njaa kutwa mzima mpaka hadi video imekamilika, lakini kiukweli cha kuwalipa sina, ila Mungu atawasaidia. Pia napenda kumshukuru director wangu mkubwa BT Mwakamere kwa support kubwa. Pia napenda kutoa shukrani kubwa sana kwa Agustino pamoja na Brother Simon kwa support kubwa ambayo ameonyesha mpaka video imekamilika. Ya video iko YouTube, unaweza kuandika jina la Emmanuel Martin, yani ya mabano Santos, nyimbo inaitwa Bila Wewe, yani bila Mungu haitawezekana. Asanteni sana.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Gwanta gwai zindo manda magaferi.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.